Hali halisi katika masoko ya mifugo katika kaunti ya Kajiado. Wenye mifugo wamefika hapa kuuza mifugo wao huku Wakenya wakijiandaa kusherehekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Aidha, bei ya mifugo katika kaunti ya Kajiado imepanda mno. Bei ya mbuzi au kondoo imepanda na kufikia shilingi 20,000 kutoka shilingi 8,000 kwa kawaida.
Zimekuwa kidogo, na ndio unasikia wanunuzi wanalalamika juu ziko juu, lakini kwa yote ni kwa sababu hatuna mbuzi.
Bei ya ng'ombe nayo ni kati ya shilingi 70,000 na 150,000.
Hakuna mbuzi. Yuko saa hii mzee anataira kijana na hakuna sisi anakunywa chai peke yake. Na hakuna mbuzi anasinja na hakuna ng'ombe. Na naangalia anaenda boma kama kijana ametairi na anakunywa chai peke yake.
Hata nyama kununua kwa butchery kilo ni kama 1,000. Sasa ukiangalia kilo moja 1,000 na uko na familia, haiwezi shibisha familia. Itabidi sasa either ununue unga ya ngano wakule chapati, ndio sasa wakue kama wamekula Christmas.
Kulingana na wenye mifugo, mfumuko huo wa bei umechangiwa pakubwa na kiangazi cha miaka mitatu kilichopelekea zaidi ya mifugo 800,000 kufa kati ya mwaka 2020 na 2022 katika kaunti ya Kajiado pekee.
Mbuzi zetu zilikufa na kiangazi, kila kitu imekufa, mbuzi, ng'ombe, zile kidogo ambayo zimebaki ni kama hatuuzi kama vile tulikuwa tunauza ile kipindi juu wanunuzi wanalalamika.
Hii Christmas imekuwa shida, hata hatujui watu watakula nini kulingana na uchumi venye iko na maisha venye iko, hatuwezi sherehekea vizuri. Tutakaa labda tukunywe soda ama mkate.
Ijapokuwa kumekuwa na mvua msimu huu, wafugaji bado hawajafanikiwa kujikwamua kutokana na hasara iliyoletwa na kiangazi. Sekta ya ufugaji katika kaunti ya Kajiado huleta zaidi ya shilingi bilioni 3.2 kila mwaka kutoka kwa uuzaji wa maelfu ya mifugo. Saidia hawa. Mapato hayo hata hivyo yamepata pigo kubwa kutokana na kiangazi. Dan Kaburu, K24, Nairobi.